Nyang'anya.
Nyang'anya. US.
Usikia na mbwa baidata. Nyang'anya sana.
Nyang'anya. Anabai data ndo video calliwe. Cheki. US.
Nilichoma mahali wewe nishiko.
US walikuwa wanashindana na Russia.
Fanya
US ilikuwa inashindana kwenda juu.
Eh.
Na Russia ilikuwa inashindana kwenda chini. Sasa mimi swali nauliza ni hiyo story nimeiona.
Eh.
Ni ukweli.
Mimi nakuamini Jenga.
Mtu mwenye ako na net afungue.
Ah, mimi nakuamini, wewe endelea, mimi nakuamini.
Tukikosa naacha hiyo story.
Mimi nakuamini.
Hata imezimwa ameshika.
Nataka tu uendelee na hiyo story yako.
Sawa.
Endelea na story.
Russia, sasa swali
Eh?
Umebuy data?
nauliza ni mko na kelele mingi.
Kuna nini? Kuna wifi?
Wewe nyamazisha kelele.
Nyamazisha kelele. Tununue connect.
Tunapigiwa story hapa.
Tununue connect.
Endelea ya story.
Hii Russia ndo nauliza juu ndo inakuwa na great hole. Mbona walishi eh
Great Hole, shimo, si ndio? Shimo.
Eh.
mbona waliachanga kunini waliachanga kuchimba?
Kuchimba.
Kwani unataka wachimbe waende wapi? Si labda walifika mwisho kwa maji.
Hapana, walishapita hadi maji.
Hata ukichi wakafika
Glenn alisema jiwa wapi?
Mahali kuna watu wanatoa masauti.
Wewe ulifanya jiwa wewe huko chini kwa
Mama ameida.
Walai ni kani kwa shetani. Zi.
huko chini kwa ground kwa bila huko fika kwa huko fika ina kwa
Glenn uko na net?
The Great Wall of Benin. Hadi imeshinda China.
Glenn, ona, Roba. Si uniangalie tu hiyo story tu ya shimo juu watu wanaona kana wang'ora.
Nini? Niambie niseme chini.
Ulifanya jiwa, Glenn alifanya jio.
Ati Russia walichimba shimo ikapita maji ikafika penye watu wanatoa masauti.
Ati anajenga sema alikuwa shetani.
Maybe. Jenga anasema ni ya mafuta.
Ah, si mafuta.
Ati walikuwa wanashindana na US, US inaenda juu, hawa wanaenda chini.
Ah, kila mtu alikuwa anabishana kwenda space. Sasa ilikuwa propaganda.
Ah, space Russia ilishindangwa kitambo. Eh, Roba sio nini
Russia waliachana nayo ujinga juu walijua iko
Sitoi ChatGPT hapo angalie.
iko? ChatGPT atatudanganya iko.
Enda basi Chrome.
Sijui hapo.
Acha nende ChatGPT.
ChatGPT ilikudanganya.
Angalia the Great Hole of Russia.
Benin.
Yeye anatafuta hiyo shimo ya Russia.
Hata ya Russia.
Great Hole.
Yeah, Russia tujaisikia.
Kusikia masauti. Unajua tu ni ile ya kuchimba mafuta kwa oil, ni ocean ama
Kwa ocean na watu wamechimba.
hiyo nayo. Hiyo hauna.
Ati it sounds like ati the nickname the Great Hole. Hiyo ilikuwa mine.
Walichimba chini kabisa.
525 meters deep.
Ndio nakwambia wakaachia hapo.
1.2 kilometers wide.
Shida na wapigia
500 ni kidogo.
525 meters down.
Tebu Google hapo the deepest hole.
1 kilometers wide.
Google the deepest hole.
Na si nisha Google hivyo.
The deepest hole.
Hii ni yenye wamechini yenye imechimbwa kutoka kwa mine, si natural.
Ah, hiyo ni mine. Hiyo si natural.
Zi, sio
Eh, ndo ujue ni deep.
Hata hivyo ananiambia ati Wall of Berlin hiyo nimesikia leo.
story.
Mimi siwezi kama hiyo ati Wall of Berlin.
Ah, angalia, siko TikTok, angalia the
Wall of Benin iko tushaonyeshwa.
See.
Ni kubwa kushinda ya China.
Haya, angalie.
Lakini sidhani kama ni
Ni vile ya China ni refu. Sasa kuna vile nini hivi.
refu, eh.
Na imetengenezwa na matofali.
Ya China ni the biggest. Unasema biggest hivi urefu ama venye imeenda.
Ati
Urefu ya hivi.
Ya China unajua ni long mzima.
Ah, achana hiyo urefu ya hivi, hiyo ni upana.
hiyo ni urefu.
Urefu ni hivi.
Kwenda juu
Urefu ni hivi.
Si hivi sijui kunini.
refu ni hivi.
Ah, haijashinda ya China basi.
Ya China imemianda.
Haijashinda ya China.
Sa ya China unajua imeenda straight. Sasa hiyo ni
Ya China haijaenda straight.
Hii story ndio nilikuwa nakupigia the Great Wall of China of Russia.
Ya China haijaenda straight. Eh, imeenda kaa nyoka.
Ya Benin ni kama imekipatisha.
Hiyo ndio story nilikuwa nakuambia.
Yaani imeenda ikatengeneza kibox hivi tena ikaenda hivi.
Hiyo ndio story nilikuwa
Oh, ni kama maze
Ah,
nakuambia.
sasa, hiyo ni kama maze.
kumbe unakuwaga informed hivyo. Eh.
Si ndio hiyo story?
Ni kweli.
Ambia Roba asome.
Ah, lakini hapa sauti hizi.
Si usome.
Roba unaandika project.
Na ule Google hapo tena uandike mbona waliacha kuichimba. Wakupe reason.
Iko na strong air currents ukifika hapo.
Waliachia hapo mzee.
Na ulijua hizi ndio story mnapiganga pale base yetu ya makanga nini.
Acha nikwambie mzee, say no to illiteracy.
Pale majangi.
Kariakoo. Akikula lunch.
Eh.
Kula motura na ugali.
Ah.
Ah, sawa jana. Sasa mmesema watu hawajafika Bundi.
Hawajafika kuwa kuna.
Ah, karibu wanafika lini? Walitoka lini?
Wanafika Monday, sasa wanafika wanaipika.
Si ni kesho.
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 Si ndio nilimwambia Njoro?
Kesho ndio siku ya 10 ama ya 5.
Sasa Yesu akafufuka.
Ah, siku ya 10 ndo kurudi, inachukua 10 days.
Oh.
Nani? Ati Yesu akafufukia huko juu.
Si wanafikia man.
Oh, hivi ndio iko.
Ubu yako na upuzi mbaya.
Hiyo shimo.
Ni bigi mbaya.
Na kumbe unakuanga serious. Sio nadhani kitu ni joke.
Si nimekwambia mimi nilikuwa naamini Jenga. Ninyi ndio mtaki ajiprove.
Sasa jirani ametoa point kali.
Si nilikuwa naambia Anodi anaona nikaa na mng'ora.
Lakini si hata ni kitu ya maana ametuambia.
Si ya maana.
Na hiya huyu Great Wall of Nigeria.
Benin.
Ah, hiyo ni gwethe, hiyo ni gwethe.
Benin.
Iko Benin haiko Nigeria.
Benin kubwa kuliko
Benin siko nini?
Msiangalie.
Germany ama?
all in all iko West Africa.
Iko?
Nini?
Benin iko huko West Africa.
Siko tu karibu na
Kuna country inaitwa huko Germany.
Iko karibu na
Nigeria.
Wachana na hiyo.
Ah.
Kuna Benin Europe.
Berlin. Kuna Benin ingine
Berlin, eh, Berlin.
Jega.
Berlin, Berlin.
Tumetoka tu sasa kusifu tena unachoma.
Ama ni Berlin.
Jenga ni mtu anaweza ongea point ya maana. Next anatoa tu ujinga. Anarudi tu akili yake.
Aliangushwa akiwa mtoi.
Unasifia dakika moja ushachoma dakika ya pili. Wewe kwani
Ako na concussion,
Hapana, tulia.
Bora point jenga.
muelewe tu.
Hizi ni makosa alikuwa anatumia ndio.
Ama alikuwa anapigwa na mwalimu kichwa ndio maana. Sasa muelewe tu kidogo.
Zi. Mimi unajua mimi.
Kenya kwani Kenya tuwezi afford. Lakini Kenya niliona tunapeleka hadi huko juu kwa satellite waangalie weather. Na ilisemekana weatherman information yake ilikuwa ni correct sana.
Weatherman zile skuli katana kukanyesha usiku.
Ulinyesha after siku ngapi?
Amini wo boy.
Ulinyesha after siku ngapi?
Ile siku tu kutoka ground school nyeshanga usiku.
Za Kenya zikwangi accurate.
Ukitisia weatherman huko juu.
Wewe unajua alikuwa amesema lini itanyesha lini? Si alikuwa amesema Wednesday.
Lini?
Za Kenya zikwangi accurate.
Ikanyesha Friday.
Si bana ilifika.
Bora ilifika.
Za Kenya hubahatisha.
Si huyo msee asemangi siku. Akusema siku hiyo wiki.
Au sema si.
Hiyo wiki akusema siku.
Alisema kuanzia hii siku.
Asema kwanzia siku expect.
Alisema this week. Na siku linyesha.
Kuanzia hii siku.
Siku linyeshanga usiku.
Hata sasa yeye alisema.
Unajua za country zingine wanasemanga nini inafanyika.
Anasema leo jioni kutakuwa na mvua kali. Na inanyesha.
Huyo weatherman ushamuona?
Hiyo ndo point.
Hivi watu unamjua.
Labda hata liwenye.
Sasa tunaona kwamba umemtambua.
Yuko ametambua mzee. Sijaona kama ametung'ora.
Ah, okay, bye.
Akisema expect lazima siku mbili kwa wiki kutanyesha.
Accuracy yake ikwangi
Hayuko accurate.
accuracy yake ikwangi accurate.
Kuna kutoka stress.
Anajaribu ama jaribu.
Haja hiyo.
Wewe angalia wake kwa US akikuwa amefutwa kazi.
Si yako kazi.
Si ni kufocus, ni kuweza focus.
Waseme ile nini inakuja zinaitwa ngoaje sijui
Hata tuonekana change akipelekwa.
Hurricane.
hizo ma hurricane.
Si umesema anapelekwa nje?
Aseme leo kutakuwa na hurricane. Watu wafanye vitu zao alafu ikose kukaa.
Alafu ikakaa.
Ikuje next week Friday. Wewe anafutwa kazi.
Hapana. US
Hadi China unajua anakuanga na
Ametukuta ubaya.
huko kuna technology.
hizo mavitu.
Unaweza pata hata ni teknolojia nakosa.
Sasa ndio anapelekwa nje sasa, yeye anapelekwa kwa satellite.
Sasa Kenya inapeleka ma satellite huko juu.
Si ndio inampeleka.
Yeye ataenda.
Haya hezi naye sasa si huko ni maengineer wanaenda.
Kwani yeye ni?
Yetu ni mtu wa kusoma weather.
Yes, ni weather man.
Yes, engineer.
Hiyo weather si ilikuwa inasomangwa hadi na mababu kitambo.
Yeah. Kwanza ilikuwa hata accurate kuliko ya sasa.
Ya mababu lakini lazima wangeona mawingu ndio wajue kutanyesha.
Kama mnajaribu kumaanisha nini? Mtu asifanye weather forecasting ati juu.
Iko mawingu pekee hadi venye wanyama walikuwa na behave. Sababu walikuwa hivyo.
Tutanyesha.
Wanaangalia vile
Wakikulana sana. Ama
Lakini sasa hakuna wanyama.
unajua wanyama walikuwa wanajua sasa mvua itakaa. Sasa kuna venye walikuwa na behave, venye winter itakaa, kuna venye walikuwa sana sana hadi siafu.
nyang'anya.
Ukitaka kujua hadi jua, soma tu siafu utajua weather venye itakaa.
Siafu siku hizi ziko kweli. Siafu zimeisha.
Zikiwa mingi.
Asiafu zuko like nini. Ukiona wako busy, wewe jua weather iko poa. Ukishaanza kuona wanakosekana kosekana, washa collect chakula yao, sasa ni kujificha wanajificha
Umeanza
Sasa
tuelewe.
kutupea ujinga eh.
huku venye kuna siafu, sasa amejicollect chakula wamejisunda.
Ube ameanza kutupatia ujinga. Amecollect nini sasa? Amecollect mtura ama ya kutung'ora.
Wale mafala.
Ama amecollect viazi za mama Idi. Amecollect nini shafu?
Siafu si huko kwa sukari.
Huko oh share na siafu kwenye.
Ah, kwetu bado sijafi.
Siafu ziliisha, labda ushago.
Siafu zilishanga.
Ani sawa basi tuelewe.
Hata huko juu watu unagi siafu huko, watu kupetwenda na kirao.
But hivyo ndo mababu walikuwa hivyo, mababu ndo walikuwa wanasoma weather. Zao zilikuwa
Siafu sasa zimebaki kambi ya kina Node. Huko ndo kuna siafu.
Lazima kwa nazo za training.
Ah,
Lazima zikuume ukiwa ndeze.
Unabidi usipovuka kwa siafu umefika.
turudi tu tuende kwa ball sasa.
Ah, tulia kwanza. Kuna hapa story, kuna dem fulani alikuwa anateta.
Anasema
Ati ame raise concern. Anasema staff wenye wanafanya kazi kwa mahoteli Nairobi hawapatiwi chakula.
Bado hujasoma lako na kuona.
Wanafanya staff wenye wana
Wanafanya kazi kwa hizi mahoteli
Natoka juu ya nini?
Hoteli gani?
ziko Nairobi.
Hoteli bigi bigi.
Hoteli tu zote za Nairobi.
Hiyo ni kweli.
Zote hadi za Mama Pima.
Hiyo nani ukweli?
Kwa Mapima ni hoteli.
Si umesema hoteli zote?
Kwa Mapima ni hoteli ama ni bar? Huko ni Mangweni.
Oh, Mama Pima ni waba.
Zima ungemwita mmapi. Mapima ni udowe kang'ang'o ama usoma kigogo.
Aitako jamii siku hizi nimeomoka, sikuangi kwa hizi vibanda ndogo. Aitaje?
Na Kiswahili sanifu ama
Ah, huyu mwenye anakuwa kwa hizi hoteli za kata.
madhe tu.
Jamani.
Kwa kata ni madhe.
Hao wanaokula.
Eh, au
Ah, ukula hizi.
Au kula lunch.
nasema hao wengine hizo hoteli bigi bigi.
Unasema hoteli za kifahari za tao.
Nasikia wanaambiwa inabidi wametoka nje waende wakule alafu warudi wera.
Na hiyo kuanga hivyo.
Msoni ni nini? Alafu kumaliza viatu yako.
Hadi ukisoma inakuanga hivyo. Discipline, hadi hufai kuonja. Kuna mtu wa kuonja.
Sasa wewe utafanya kazi ukiwa njaa.
Sawa, kuna mtu wa kupika na kuna mtu wa kuonja.
Wewe utafanya kazi ukiwa njaa.
Unafaa kukula nje venye Jenga amesema.
Ai, kwani yeye ni upuuzi.
Iko hivyo.
Iko hivyo, ile ni biashara mzee.
Adam Taxis mbakali kweli kwa hivyo.
Na si umeniandika kazi, mimi ni part of your business.
Sasa ukule
Lazima ukuwe na chakula yangu hapo.
Wewe ni laborer.
Udem.
na si ubebe. Si ubebe.
So dem alikuwa anataka watu wapewe chakula, mastafu wa nini wa.
Udem si manzi yako hiyo. Udem ni manzi yako.
Awe nyanga nyapeleka kelele huko.
Kunyang'anya huko eh.
Tabia za kipunda.
Ile iliweza kwa off.
Kunyang'anya huko eh.
Toa unyang'anya.
Ndio unyang'anya.
Ndio connect.
Bobo plan. Wewe kwanza
Next iko pia hapa next enda hapo.
ulisikia Nikita Kering alisema? Alisema goat wake ni nani?
Rose Muhando.
Rose Muhando.
Mwana. Na si uongo, si uongo.
Hakusema mimi.
Ezi
Eh,
Alisema kwa
eh.
kwa music.
music, labda kwa lakini haja nakutambua.
Anamtambua alijuana naye wapi?
Azi zi.
Simulia Roba.
Walijuana naye wapi?
Ati Robana jita Gotham.
Tumepatana na huyu dem kare.
Si Roba anaongeanga naye.
Ati Robana jita Gotham.
Dem ameiva. Ati nini hapo?
Tunajiita Gotham.
Sare hizo, sare.
Hiyo ndio pusi natuambia.
Sare hizo.
Lakini mimi na support huyo msee ni goat.
Gotham,
Rose Muhando.
Rose Muhando ni goat.
Gotham good. Rose Muhando alikuwa kana doba zingine hatari hatari.
Hizo ngoma zilikuwa how many minutes na ilikuwa tu na hype mpaka mwisho.
Yaani hata unaona ni kama unapigana na shetani.
Shida ni kulia.
Mwana anaimba nini unapigana na shetani mwenyewe.
Hiyo ilikuwa nini? Hiyo ilikuwa tamu wake.
Lakini anapiga laje na shetani. Hiyo ilikuwa kweli. Utapigaje shetani bare?
Unakanyaga chini, shetani zako chini.
Ule msee alikuwa anajiexpress.
Zi, hakuwa na mkanyanga, walikuwa wanapigana hivi.
Lakini sasa wewe ulikuwa unaona ni kama unapigana na shetani.
Ni idea.
Lakini Rose Muhando ni goat.
Very good.
Ni goat.
Eh, hizo ngoma zake zilikuwa zinadai bana.
Kwa mtizee.
Eh, ni mtizedi. But sasa sijui ilionekana anachangiwa ama sijui kulikuwa kunaendaje.
Anasema hiyo time hakuanga mjanja. Unajua alitolewaga tu ocha. Ndio alikuwa na sauti. Sasa manager watu walimchukua ni kama alikuwa anamdishi.
Alafu unajua ananga channel yake ya YouTube.
Eh. Hapa Kenya, unaona hapa Kenya?
Kwa nini?
Si ya kwa mjanja vile unaambiwa.
Yaani mama ni tizenda mwake.
Eh.
Hapa Kenya watu walikuwa wanatoanga CD zake wanauza.
Eh, wanauza.
Na yeye ajui.
Na yeye ajui.
Eh.
Watu tu wanaomoka na ngoma zake.
Bahati mbaya.
Lakini bado ni good.
Sasa hivi mwana anachangiwa changiwa.
Lakini Kenya tumekulia huyo msee.
Kenya leo tumewakulia sasa akina nani?
Zinashushwa.
Ah, Christina Shusho ni mjanja.
Lakini yeye
Bahati Bukuku.
Bahati Buku pia nasikia hadi Chibalonza.
amekuja era poa, amekuja era poa.
Chibalonza.
Yeah, kina Chibalonza.
Hapo anarada.
Walikuwa tu na sauti.
Walai.
Sasa hii maana anachangiwa, pia umchangiwa.
Hadi nani? Hadi Solomon mkubwa.
Solomon Mukubwa ni mjanja. Solomon Mkubwa unajua alikuja huku akitoroka vita.
TZ.
Rwanda.
Ah.
Ni Kongo ama ni Rwanda?
Ila sasa hii Rwanda imesimama.
Kenya nilikuwa kijana sasa mimi ni mzee.
Mkijua hivyo.
Nini?
Rwanda imesimama
Hata tu wasimame.
Ah, inasimama
kimaendeleo.
Hata wakae.
nini? Rwanda labda wanyonji wote wanasimamisha nini?
Rwanda lakini wakae.
Wewe linganisha Rwanda na sisi.
Sasa ndio hao sio kenye walifanya.
Wameendelea na nini?
Wameendelea wallahi.
Nini?
Wao walicut off nini yao, manini zao za Europe na US.
Nini?
Wapi acha nikushow bado Kagame ni puppet.
Wanafanya na Asia.
Mimi ni PR, Kagame bado ni puppet.
Unacheki?
Cheki nyang'anya, tulia, ukitaka kuongea utakuja kwa kamera.
Wao wanafanya maendeleo na Asia. Hao sio wameendelea hadi military yao sasa iko juu kuliko ya Kenya.
Ah, upuzi.
Si ndio nawaambia, si ati ni vako.
Wewe kwani ushaifika Rwanda? Na ni nini?
Si nimeona pia kwa si uangalie pia kwa mneti.
Chef ka Rwanda.
Ah, ushaifika Rwanda?
Nafika tu.
Uko na relative Rwanda? Malizia story yako. Next.
Ati Rwanda ile. Rwanda ni jina la nini?
Rwanda imeendelea kuliko Kenya sasa hivi.
Hiyo Rwanda haijatuendelea na kitu.
Na mademo kwanza wako mbele.
Barabara.
Si wako mbele sasa hivi.
Mademu naye ni tick. Mademu wa Kenya ni forward tu.
Manyang'anya.
Na BBL.
Manyang'anya. By the story ya BBL jo, unaweza advise aje mtu wako akipata amepiga hiyo BBL?
Eh.
Ah, BBL ni ya ma celebrity.
So unaweza mwambia nini?
Uko na
Na sasa hii kuna watu
Si
kichele unapiga.
wanafanya.
anaweza kuwa kwa kichele.
Uko na kichele unapiga.
Ah, si hata dedi. Kama ule alidedi na alikuwa na kichele.
Eh? Hiyo aga ilipasuka.
Wewe mnaija, you mnaija.
Eh, huyo alidedi wewe iko.
Silibasi kana side moja. Na nasikianga
Mtu wako akinini?
Sina achana naye, kwani anakuwa mtu wangu tena?
Unajua nilisikia nini?
design.
Ati ukikula demo mpiga BBL nikaa kukula nini kibuyu ile ya mafuta ya salad ya 5 liters. 5 liters.